Mguu wa nyama. Mguu wa nyama.
Issa vipi?
Eh bwana, shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, Issa Mbuzi ndani ya Simba Nyama Choma Festival.
Eh bwana, nimekuja kuliona jambo lao. Kiukweli niwapongeze, jambo wameliweza. Na mimi nimekuja kuivaa hii kafara kwa sababu ukichinja si unajua umetoa kafara. Kwa hiyo nimekuja kuivaa hii kafara, na kama kuna namna yoyote wamefanya kwenye hii nyama yao ili tufungwe, basi hilo limeshindikana. Kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuja kuvamia.
Na wewe ndo mwenyeji hapa.
Of course mimi ni mwenyeji. Na ndio maana nimesema lazima nije ni wakarimu wageni. Kwa hiyo ni mwakarimu wageni, nimekuja kuliona jambo lao, lakini walichokipanga hakitofanikiwa kwa sababu kafara lao mimi nimelitibua. Hapa nasubiri kula mbuzi. Kiukweli sijaalikwa, nimevamia. Ningealikwa si wangejipanga? Yaani ningealikwa wangejipanga. Kwa hiyo mimi nimevamia shughuli, kilichobaki ni kula mbuzi.
Issa, hebu tuambie kuelekea mchezo wenu na Simba kesho dhidi ya Fountain Gate, unadhani ni utakuwa nyie kama Fountain Gate mnauzungumziaje?
Sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu tunacheza na top team, tunacheza na timu ambayo ipo kwenye mbio za kuwania ubingwa. Tunacheza na timu ambayo inapambana kurejesha heshima ambayo ilipoteza kwa muda mrefu. Lakini hiyo sio kigezo cha sisi kulegeza, sio kigezo cha sisi kuwa na sura ama roho ya huruma. Tunakwenda kupambana, nafasi ambayo sisi tuko nayo sio nafasi nzuri. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha tunashinda huo mchezo ili tutoke kwenye alama 16 kuwa na alama 19 na hatimaye sasa kusogea juu kabisa na kutoka kwenye hii heka heka ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kama ambavyo wao walivyosema kwamba kweli utakuwa ni mchezo mgumu na mechi itakuwa nzuri. Watu ambao watakao kuja kesho uwanjani wataenjoy kwa sababu hajawahi kuiona Fountain Gate ikicheza mpira mzuri kama ambavyo itacheza mchezo wa kesho.
Yaani nyie Fountain Gate hapa ni wenyeji, lakini bado unaambiwa karibu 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 karibu. Hii inamaanisha nini?
Sasa karibu kula nyama. Hapa unatofautisha, wapo wamechanganya vitu viwili. Karibu kula nyama, ndio nimekuja hapa nasubiri kula nyama. Uzuri kakangu Ahmed kashanikaribisha, kwa nasubiri kula nyama ya mbavu.
Lakini wanasema viingilio mmeweka vikubwa sana.
Hapana, hapana, viingilio haviwezi kuwa vikubwa. Viingilio ni vya kawaida, ni viingilio ambavyo kwa mtu ambaye anapenda kuangalia mpira mzuri, hauwezi ukasema hicho ni kiingilio kikubwa. Ni kiingilio cha wastani ambao kila Mtanzania anamudu kulipia. Nimepewa mguu wa nyama. Mguu wa nyama.
Wana Simba wa mkoa wa Arusha, kama unavyoona mapema kabisa watu wamejitokeza. Hii ndio Simba Nyama Choma Festival. Ni namna gani mashabiki wa Simba hawana jambo dogo. Sisi hatunywi supu za vibudu, sisi tunakula nyama choma. Nadhani unaona, kila mtu ameona, hamna mwana Simba ambaye amekosa kula nyama choma, na nyama zipo nyingi mpaka sasa hivi watu wanakula
Nyama choma.
Nyama choma, nyama choma kama unavyoziona, na mimi nakula kidogo hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo ndo zipo aina nyingi.
Supu
Unajua wenzetu wao wao ni aina moja tu ya supu.
aina za
Sisi tumechanganya. Ukishafika hapa unakuta nyama choma, unakuta kuku, unakuta kila aina ya mnyama hapa anapikwa. Kwa hiyo ni namna gani wana Simba tulivyopokea hali hii.
Wanasema lakini mmewaiga wao.
Kubwa kabisa tunaolifanya hapa ni hamasa ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Nitumie nafasi hii kuwaambia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba Sport Club waliopo mkoa wa Arusha na kanda yetu kaskazini. Point yetu kubwa ni kwenda kumua Fountain Gate. Kwa hiyo maandalizi haya, hamasa hizi ni kuelekea mechi ya Fountain Gate, na panapo majaliwa, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, tutaweza kumfunga Fountain Gate insha Allah.
Goli ngapi?
Nadhani unaona mechi ngumu kwetu ambayo ilikuwa Dodoma Jiji, na unaona tumepata matokeo chanya kabisa na kuelekea Fountain Gate. Tunawaheshimu wapinzani wetu, hawa ni wazuri, ni bora, ndio maana wapo kwenye ligi kuu, lakini Simba Sport Club ndio taifa kubwa na ushindi utakuwa wetu sisi Simba Sport Club. Zipo za kutosha, wapenzi na mashabiki wa Simba wamejitolea, nyama nyingi. Mimi nakwambia hapa tulipo, nyama ambazo zimechomwa, nyama ambazo zimepikwa hatuwezi kuzimaliza. Kwa hiyo nawaambia wana Simba waliokuwa kando na eneo hili waje eneo hili, nyama zipo za kutosha.